Wale waliojiwekea, Mungu anasema ningeukubali, lakini ukaingia vikorombwezo vingi, ikawa hauna nafasi. Ile inaitwa nini? Itikafu. Na sisi bado tunayo. Unaweza ukaamua ukaja msikitini ukanuia itikafu ukakaa hapa muda utakaojaliwa, usitoke ila kwa haja nzito nzito kama hiyo kujisaidia, au nyumbani kuna tatizo hakuna anayeweza kulisimamia ila wewe, unaweza ukatoka na ukarudi, itikafu yako ikawa haijabatilika. Lakini kutoka kipuuzi puuzi, umekaa hapa ukasikia mlio wa tairi imepiga pancha bu, ukatoka ukakimbilia ukarudi, itikafu haipo. Sawa? Au unasikia watu wanapita mchaka mchaka huko, hawaamini macho yao, na wewe ukatoka, basi itikafu pale mfanyaje? Imeharibika. Msalie Mtume Muhammad. Maanake kuna watu wanatokaga msikitini kwa vitu vya ajabu ajabu vya kipuuzi puuzi, umeelewa? Hapana, unaingia msikitini unanuia itikafu, hutokwi kwa lolote la kidunia isipokuwa zile haja nzito nzito. Na vile vile unaweza kwa kipindi kama hiki umekuja darasani, unajifunga tangu umeingia pale msikitini kuja kuswali swala ya alasiri, lakini usikilize na darasa, usije kiovyo ovyo. Ukiingia tu pale sema nawaitu sunnatal i'tikaf. Kama uwezi Kiarabu hicho, pitisha katika moyo wako, sema nanuia sunna ya kukaa msikitini. Ndio hiyo itikafu yenyewe. Muda wa kuwa umenuia ile na ukakaa hapa msikitini, kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku unaandikiwa, unapata thawabu mpaka utakapotoka we mwenyewe ndio utaziacha. Msalie Mtume Muhammad. Ni thawabu za bure kabisa. Sawa, leo nikupe nafasi. Tuna kawaida ya kukaa tukazidiwa na mambo, wenyewe tunaziita stress kizungu, eh? Maana siku hizi jambo lazima uliseme kizunguzungu ndio unaliprovoke stress, lakini yule msongo wa mawazo kama tulivyoona jana, unakuwa ni mwenye kudangana, hairana, hujui ufanyeje, kila unachokipanga hakipangiki, moja haisomeki, mbili haisomeki, hakueleweki, unatafuta pa kukimbilia. Basi kama usikimbilie baa. Kuna watu wanakimbilia baa, yaani kabla haja kwenda baa keshazibuka akili, anakwenda baa kuongeza moja baridi, aenda kufanyaje? Kuivoboa akili. Simeelewa? Yaani ukitaka kujua binadamu mtu ajabu, hapo kishafanyaje? Kachanganyikiwa kesa, ngoja nikapate moja kidogo nitulize, ndio anaenda kujiua kabisa. Maana akitoka pale matusi, anakojoa mbele za watu, anafanyaje? Mwehu kamili. Wengine hawaji huku, stress, anaenda bichi, ngoja nikapunge upepo kule.